Evans, JKT Tanzania wanakabiliana na mchezo wa namna gani? Ukitazama kikosi chenyewe cha JKT Tanzania unaona kabisa wanakwenda kuleta ushindani mbele ya Young Africans. Tuachane na ya msimu uliopita.
Yes, kwa namna ambavyo JKT wamekuwa msimu huu unaona kabisa wanaenda kuleta ushindani.
Okay.
Kwa namna ambavyo timu yao inacheza, wana wachezaji wenye uzoefu na ligi kuu ya Tanzania, naamini kabisa wanaenda kuleta ushindani. Nafasi ya kushinda moja kwa moja bado itabaki kwa Young Africans kwa sababu ya nature ya mpira ulivyo, aina ya wachezaji walioko Young Africans, ila kwenye eneo zima la ushindani naamini JKT wanaenda kutoa kitu.
Okay.
Aina ya wachezaji walionao. Kuna wingao mmoja anaitwa Aziz Kada. Moja kati ya wachezaji ambao mimi wananivutia kila nikiangalia mechi za JKT, ni moja kati ya wachezaji ambao mimi wananivutia.
Umewahi kupita Azam huyo, Azam FC. Yeah.
Ana kila kitu cha kuwa mchezaji. Yani one against one anaweza akakupika na akaenda kutengeneza nafasi, anaweza kufunga pia. Tunaangalia timu sasa hivi na mtu kama John Raphael Bocco kwenye mechi iliyopita amescore goli 2. Ni mchezaji mwingine ambaye ana experience, anajua namna ya kucheza kwenye michezo ambayo ina pressure kubwa, anaweza akasaidia kwenye eneo zima la upatikanaji wa matokeo. Team captain wao Katanga, moja kati ya center back ambao mimi na enjoy kuwatazama. Sio center back ambaye anapapara, utulivu wa kutosha kabisa, anafanya maamuzi ambayo anatakiwa kufanyika. Kwa hiyo naiona JKT iko kwenye run nzuri pia kwenye mchezo huu kwa sababu ya aina ya timu yao. Yes, Young Africans ni watu ambao tayari wamedominate mpira wa nchi kwa muda mrefu na wamekuwa wanamfunga yoyote yule ambaye atakuja mbele yao. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ina ushindani kikubwa. Nataka kuona JKT wanaweza kuipeleka pressure kubwa kiasi gani kwa Young Africans. Je, wanaweza kuhimili hiyo pressure ya Young Africans kuja kwao? Tumeona msimu uliopita kwenye mchezo wa kwanza wameokota gongo 5. Je, kuna mabadiliko kutoka pale kuja hapa kwenye hichi ambacho kimeonekana mpaka sasa hivi kwenye msimu huu? Wanaweza wakahandle hiyo pressure ya Young Africans kwa sababu Yanga wamekuwa hawachagui mechi. Kila mechi wao wanataka matokeo. Yaani unajua kuna game zingine unaweza kusema hii mechi Stephane Aziz Ki hatacheza, atacheza mtu fulani. Ila bado unamuona Stephane Aziz Ki kwenye mechi hiyo, utamuona Pacome kwenye mechi hiyo, kwa sababu Gamondi anachodemand ni matokeo tu na sio kitu kingine.
Yeah.
Kwa hiyo ni mechi ambayo naamini itakuwa ina ushindani, na ushindani nataka kuona kwenye eneo la kiungo kwa sababu JKT pia wana wachezaji ambao wamefanya vizuri kwenye baadhi ya timu kubwa kwenye mpira wa nchi hii. Experience wanayo, wanajua namna gani ya kuwin hizo bato katikati ya kiwanja. Kwa hiyo nasubiri kuona mchezo utakuwaje.
Piga tiki kumchagua kiongozi wako wa serikali ya mtaa.